Bado tunasalia jijini Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amewataka watendaji wa idara mbalimbali jijini humo kutimiza wajibu wao kwa kuwatumikia wananchi na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili, ama wakishindwa basi wajiondoe wenyewe katika nafasi walizopewa kabla ya kuchukuliwa hatua. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Makonda ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watendaji wakuu wa idara katika manispaa mpya ya Kigamboni katika ziara yake ya siku 10 katika jiji la Dar es Salaam, sambamba na kuzindua mpango mkakati wa utekelezaji wa majukumu ya kiutendaji katika wilaya mpya ya Kigamboni.
Mkurugenzi, uhakikishe kila mwisho wa wiki mkuu wako wa wilaya ana ripoti kamili ya kila idara imefanya nini kwa wiki nzima. Ni namna ya kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao.
Aidha, Makonda katika ziara hiyo alitembelea maeneo mbalimbali ya machimbo ya kokoto ambapo alijionea uharibifu mkubwa wa mazingira sambamba na kuharibiwa miundombinu ya umeme wa TANESCO, huku nyumba nyingi zikiwa katika hatari ya kuanguka kutokana na maeneo hayo ya makazi kuwapo kwa shughuli za uchimbaji udongo na kokoto.
Na mtu yoyote atakayeendelea kuchimba manake anaenda kinyume na maelekezo ya serikali. DC, endelea kuchukua hatua, kamati yako ya ulinzi na usalama kuhakikisha maeneo haya yanalindwa. Sambamba na hilo, manispaa mjipange namna gani tunaweza kuyatumia haya maeneo ili tusiye tukajikuta tunatengeneza maandaki ya kuja kupoteza watoto wetu, yasije yakatumika kama ni mapango ya kujificha wahalifu.
Akizungumzia mikakati mbalimbali ya wilaya hiyo, mkuu wa wilaya hiyo Hashim Mgandilwa amesema baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu wamekuwa wakitumia eneo la Kigamboni kupitisha mali za magendo, uvuvi haramu wa kutumia mabomu, ingawa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama wamekuwa wakiendesha operesheni za mara kwa mara kukabiliana nao. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.